Mungu ambaye kwa hiari yake mwenyewe ametupa afya njema mpaka tumekuja kwenye hafla ya watoto zetu, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu wazazi wenzangu, mimi kwa jina naitwa Mheshimiwa Shabani Hussein, ndio diwani wa kata Machinjioni, lakini mgeni rasmi ujue uwepo wa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata Machinjioni, Maulidi Sema Kitento, tunaye hapa hadhiri, lakini kwenye mwenyekiti wangu wa mtaa huu husika, lakini kuna wajumbe wa mitaa wote, ujue utambuzi wao hapa. Ndugu wazazi, mimi leo sina mengi ya kusema kwa sababu mgeni rasmi yupo na amejipanga kwa sababu ya kuja kusema. Niseme mambo machache tu ndugu zangu. Huyu mwalimu ni dokta, daktari, mwalimu wetu, shehe wetu mkubwa sana. Kipindi cha nyuma, kama baada ya miaka 2, nilienda kumuomba aje nisaidie kutoa elimu ya dini hapa, na alikuja. Nakumbuka kama wale wa nyuma na ukumbuka ustadhi alikuja, lakini baadaye kuna changamoto ambazo zilizotokea zilizosababisha kutokuwepo kutokana na majukumu ya kidunia na kitafutaji. Lakini namuomba shekhe wangu Dokta, Mungu atakulipa, naomba urudi hapa. Umesikia katika maombi yao, risala yao kwamba wana changamoto ya kupata elimu ya dini. Na kuomba sana ndugu yangu uje urudie fadhila hizi, Mungu atakulipa kwa sababu unafanya kazi ya Mungu. Na kuomba kwa heshima kubwa, kwa kuwa kwanza mimi ni mjomba wako, lakini pia mheshimiwa diwani na wewe ni zao langu. Naomba sana kulinda maslahi mapana ya wana Kirugu, naomba urudi kuja kufundisha dini na mengineyo, kwa sababu ni mtaalamu, ni daktari, umesomea mambo mengi ya kisekula, dini yote, unaweza kwa kwako hapa unaweza kuwasaidia. Mimi kwa kupoteza muda, nisipoteze muda ndugu zangu, leo baada ya kutoka hapa tuna mahafali mengine na sisi tumealikwa kama wageni vile vile. Kwa hiyo naomba sichukue nafasi kubwa kuimaliza. Daktari, karibu sana ili uongee na hadhira hii, na wao wako tayari kusikiliza ili wapate faida kubwa kutoka kwako. Karibu sana.